بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. قال رحمه الله: باب الخوف. Leo tukiwa tunaendelea na mlango huu, tunaanza na hadithi ya 11. Kana muda utaturuhusu, inawezekana tukaenda haraka haraka tukamaliza mlango biidhnillah. Qala wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inni ara ma la tarawun attat as-samaa wa huqqa laha an ta'it ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Wallahi لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفرش ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. رواه الترمذي وقال حديث حسن صححه الألباني في السلسلة الصحيحة. قوله وأطت بفتح الهمزة وتشديد الطاء، وتئط بفتح التاء وبعدها همزة مكسورة، والأطيط صوت الرحل والقتب وشبههما، ومعناه أن كثرة من في السماء من الملائكة العابدين قد أثقلتها حتى أطت. والصعودات بضم الصاد والعين الطرقات، ومعنى تجأرون أي تستغيثون. Hadithi kama tulivyoona amepokea al-Imamu At-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Dharr radiyallahu anhu, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inni ara ma la tarawun, hakika mimi naona ambayo nyinyi hamuyaoni. Kwa sababu yeye ni mtume, na kama ilivyotangulia aliwahi kuonyeshwa pepo na neema zake, akaonyeshwa moto na adhabu zake. Kwa hiyo anasema inni ara ma la tarawun, hakika mimi naona mengi ambayo nyinyi hamyaoni. Na katika yale ambayo nimejulishwa ni kwamba attati samau, mbingu imenungunika kwa kutoa sauti. Al-atitu ni sauti kama vile inayotoka vitu viwili vinapogusana, kama vile mti na mti, kunatoka sauti kama ya kunungunika. Ijapokuwa hapa ametaja mfano wa mzigo unaowekwa juu ya mgongo wa mnyama wakati anatembea, na ule mzigo unacheza wakati unasuguana labda na mwili wa mnyama au kile kibandiko kilichopo juu ya mnyama, kuna sauti fulani inatoka, hiyo ndio inaitwa al-atit. Attati samaa, imetoa sauti mbingu, imenungunika mbingu. Wa huqa laha an ta'itta, na imekuwa na haki kunungunika hivyo kwa kutoa sauti. Kwa nini? Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in, mbinguni huko hakuna sehemu ya kuweka vidole vinne, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala, isipokuwa kuna malaika ameweka paji lake chini amemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mbingu imejaa malaika wanafanya ibada. Qala wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, law mngelikuwa mnajua ninayo yajua. Na hapa anasema mbingu imetoa sauti kwa sababu yani ule wingi wa malaika ambao wanafanya ibada ni kama vile umetengeneza uzito, ikawa inatoka sauti fulani mbinguni. Yani mfano gari watu wanapopanda wakajaa hasa, unapotembea barabarani ukikutana tu na kibamsi hata kidogo utasikia jinsi inavyolalamika shwi shwi mithla hadha. Wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, anasema Mtume, lau mngelikuwa mnajua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakitum kathira, mngelia sana na mngecheka kidogo. Wama taladhaftum bin nisa'i 'ala al-furush, wala msingestarehe na wake zenu juu ya vitanda, yani mngeshughulishwa mno na yale ambayo yanatokea baada al-maut. Wala kharajtum ila su'udati ay at-turuqat, na mngetoka mkaenda njiani huko.
Mkakusanyika sehemu za wazi, tajaruna ila Allah ta'ala, ay tastaghithuna billahi ta'ala, mkawa mnataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba awalinde na adhabu ya moto, awaokoe na adhabu ya moto. Lakini kuna mengi hamyajui, ndio maana mnaweza mkacheka sana, mkastarehe na wake zenu, mkaendelea na maisha yenu ya kawaida. Hii haina maana watu waache haya yaliyotajwa hapa, lakini anachokusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na yote hayo katika starehe halali za kidunia, lakini vile vile tahadhari muhimu na watu wajipange, kwa sababu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam umekokwa, umewashwa, ukakolea, na moto wake vile vile ukashtadi. Kwa hiyo hadithi hii ni katika mtiririko wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kutukhofisha kwa yale ambayo yameandaliwa kulipwa wale ambao hawajafanya khairi katika maisha ya baada ya maisha ya dunia. Kwa hiyo almuhim kwa Muislam ni kuendelea kuchukua tahadhari zote stahiki, ikiwa ni pamoja na kuyafanya yale yaliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuyaepuka kikamilifu yale yaliyokatazwa na sharia. Qala wa an Abi Barzata qala bira'in thumma zai Nadlata ibn Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala 'an 'umrihi fima afna wa 'an 'ilmihi fima fa'ala bihi wa 'an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa 'an jismihi fima ablaha. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة أيضا. حديث يعني بكي الإمام الترمذي وهو حديث حسن. أنا يسمولي أبو برزة قال براء ثم زاي، katika kulitamka jina lake inatangulia ra alafu inakuja za au zai. Barza an Abi Barzata ambaye ni Nadla ibn Ubaidi al-Aslami, jina lake hufupishwa akaitwa Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, haitaondoka miguu ya mja siku ya kiyama. Yani mja hataondoka, sio miguu yake tu, naye mwenyewe. Na imetajwa miguu kwa sababu ndio kiungo cha kutembelea, wa illa almaqsudu ni sahibu miguu, mwenye hiyo miguu, maana yake ndio mwenye kesi. Na hii ni lugha inayotumika kutaja baadhi ya viungo, lakini kinachokusudiwa ni mwenye mwili wake huo wenye kiungo hicho, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ainani la tamassuhuma an-nar, ainun bakat min khashyati llah wa ainun batat tahrisu fi sabilillah. Macho mawili hayataguswa na moto. Kwa hiyo sio macho, macho ya watu wa aina mbili, hadha maanahu, lakini yametajwa macho kwa kuwa ndio kiungo sababishi labda kutengenezwa hiyo kinga kati ya mwenye jicho na moto. Kwa hiyo la tazulu qadama abdin yawm alqiyama, haitapiga hatua miguu ya mja siku ya kiyama, bi maana mja hata songa mbele, hata yusala an umrihi fima afna, mpaka kwanza aulizwe juu ya baadhi ya mambo. Miongoni mwa hayo ataulizwa kuhusiana na umri wake, ameumaliza katika nini. Kuna watu tangu wanapata akili mpaka wanazeeka, wao ni maasi ya madhambi, watakuwa na majibu magumu ya kutoa siku ya kiyama. Lakini iwe itakavyokuwa, hii ni tahadhari tuyatumie maisha yetu yote kwa ujumla, kwa sababu umri ndio maisha. Kama utakwenda kuulizwa juu ya umri wako, maanahu utaulizwa juu ya maisha yako. An umrihi fima afnah, mwanadamu ataulizwa kuhusiana na umri wake ameumaliza katika nini. Ulikuwa mlevi, sigara, mirungi, bia na madubwasha yote ya ajabu ajabu, watu wanakula mpaka gundi. Qala an ilmihi fima fa'ala fihi, na ataulizwa mja juu ya ilmu yake kaifanyia nini. Hii ni kwa wasomi, Hafidhta alquran, umeifanyia nini Quran? Taallamta kadha wa kadha min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, umezifanyia nini? Kwa hiyo ilmu unapokuwa nayo, ili iwe ilmu ni lazima uifanyie kazi, utakuwa salama fi dunia wal akhirah. Wa illa umejua lakini hukutenda, Hakika nafasi yako huenda ikawa mbaya, iyadhan billahi min dhalik. Wa an ilmihi fima fa'ala fihi, na mja ataulizwa kuhusiana na ilmu yake kaifanyia nini. Wa an malihi, lakini vile vile mja ataulizwa kuhusiana na malie, min aina iktasabahu, kwanza kaichumaje, kaipatapi. Wa fima anfaqahu, alafu kaitumiaje. Min aina iktasabahu, kaichuma kutoka wapi? Je, kaichuma katika njia za halali au njia za haram? Hadha maanahu. Kuna watu wamelimbikiza mali lakini zote za dhulma. Wa fima anfaqahu, na ameitumia katika nini mali yake? Je, ametumia katika khairi ama ilikuwa ni sababu ya kuwanyanyasa wengine, kuwatesa wengine, kuwaonea wengine, kwa sababu tu una pesa? Hata ambaye hajakukosea ambia usinichezee mimi najulikana nina fedha zangu, fanya masiara nitakufunga mpaka usahaulike huku uraiani. Umeitumiaje mali yako? Qala wa an jismihi fima ablah, katika baadhi ya riwaya wa an shababihi. Wa an jismihi, na ataulizwa kuhusiana na mwili wake, fima ablahu, aliuchakaza katika nini? Inawezekana wewe ni kijana mashallah, una nguvu, hizo nguvu zako na huo mwili wako ulivitumiaje tumiaje fi hadhihi dunya? Kwa ni maswali magumu yakionyesha hizi zote ni amana tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni amana, ilmu ni amana, mali ni amana, lakini vile vile kuwa na nguvu katika mwili wako ni amana. Hizi amana unatakiwa uzitumie katika namna bora. Maana yake ni kwamba anayetumia tofauti na maelezo atakwenda kukiona cha mtema kuni, lakini atakayetumia vizuri neema hizi falahu aljazaa'u alhusna. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قرأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يومئذ تحدث أخبارها ثم قال أتدرون ما أخبارها؟ قال والله ورسوله أعلم. قال فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها تقول عملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا فهذه أخبارها. رواه الترمذي وقال حديث حسن ولكن ضعفه الألباني في ضعيف الترمذي. الإمام الترمذي ameitaja hadithi hii akaipa daraja kwamba ni hadithi nzuri, lakini aliyekuja kuhakiki baadhi ya hadithi kwenye kitabu hicho Sheikh Al-Albani yeye kidogo ameitia ila na ameidhofisha. Ala kulli hal, madamu ipo tunaisherehesha. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume alisoma aya hii, yauma idhin, siku hiyo, yauma alqiyama, tuhadithu akhbaraha, ardhi tahadithia habari zake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhadithu akhbaraha, ardhi tasimulia habari zake. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, atadruna ma akhbaruha, mnazijua ni zipi habari za ardhi ambazo ardhi itakuja kusimulia na kuzitoa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba akasema Allah na mtumewe ndio wajuao. Qala, bwana mtume akawaeleza, fa inna akhbaraha, hakika habari ambazo zitakuja kusimuliwa na ardhi, fi dhalika al-yawm al-azim, an tashhada ala kulli abdin au ama, ardhi itatoa ushahidi kwa kila mja, mke kwa mume, bima amila ala dhahriha, juu ya yale ambayo mja ameyafanya juu ya mgongo wa ardhi. Taqulu, ardhi itakuja kusema amilta kadha wa kadha fi yaumi kadha wa kadha, ulifanya hivi na hivi siku hii na siku hii na siku hii. Fahadhihi akhbaruha, hizi ndio habari za ardhi. Na sisi tunayofanya tunayafanya juu ya ardhi. Kheri tunazifanya juu ya ardhi, shari vile vile zinafanywa juu ya ardhi. Kwa hiyo ardhi nayo itakuja kutoa ushahidi yaum alqiyama. Hii ni kuonyesha kwamba ni siku ngumu, hakuna pa kukimbia. Ili usalimike ni uishi vyema katika hii dunia, kwa sababu unao mashahidi wa kutosha. Binadamu wenzako inawezekana wasikuone, lakini malaika wanakuona. Ardhi ndio uko juu yake, na Allah naye pia anakuona. Kwa hiyo usifanye baya ukajihisi uko faragha, hakuna kuonaye. La, kuna kiringi cha mashahidi Wanakuona, inawezekana ambaye hayupo ni binadamu tu. Kwa hiyo hadithi inaendelea kutuonya juu ya kuchukua tahadhari katika kuyafanya mabaya ambayo ni sababu ya kuingia motoni. Qala wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kayfa an'amu wa sahibu al-qarni qad iltaqama al-qarna واستمع الإذن متى يؤمر بالنفخ فينفخ فكأن ذلك ثقل على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لهم قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في الصحيحة. حديث صحيح أنا يبكي الإمام الترمذي على سمولية حديثه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ونمتومي amesema kaifa an'amu, vipi nitastarehe, nitajimwaga mwaga, nitajiachia, nitajinafasi, nitakula bata kama wanavyosema vijana. Wa sahibu alqarni qad iltaqama alqarna, na yule aliyepewa paragumu tayari ashalitia mdomoni, anasubiri kupuliza. Wastamaa alidhna, na anasikiliza idhini. Mata yumaru bin nafkhi fayanfukhu, wakati gani ataamrishwa alipulize parapanda hilo au paragumu ili alipulize. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema hakuna muda wa kuendelea kustarehe, ile hali yule malaika ambaye amepewa jukumu la kupuliza paragumu watu wafe na watu wafufuke, tayari kalitia mdomoni, liko hapa yani, anasubiri tu kwamba puliza, apulize. Sasa maana yake kiyama kimekaribia, mauti amekaribia, hisabu imekaribia, hakuna muda tena wa kupoteza. Sina muda wa kustarehe kama hali ndiyo hii. Aliyepewa jukumu la kupuliza parapanda tayari kalitumbukiza mwake mdomoni, anasubiri amri ya Allah ili alipulize. Fakaanna dhalika thaqula ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kama vile hii taarifa ikawapa uzito masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taarifa nzito hii, tunafanyaje ya Rasulullah, inakuwaje? Faqala lahum qulu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Bwana Mtume akawaambia semeni haya maneno, Allah ni mwenye kututosha na yeye ni mbora wa wenye kuhifadhi, wadhamini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni mambo yanaonyesha au ni maneno yanaonyesha kwamba anayesema maneno haya imani yake ni kubwa na anakabidhi mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anapokabidhiwa jambo basi humnusuru mja aliyemkabidhi jambo hilo. Qala alqarnu huwa as-suru alladhi qala Allah ta'ala wa nufikha fi as-sur, kadha fasarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alqarnu ni kama pembe, lakini kinachokusudiwa ni ile paragumu ambalo amepewa malaika kwa ajili ya kulipuliza. Mipulizo takriban mitatu. Kuna mpulizo wa fazaa, kuna mpulizo wa kufariki, alafu kuna mpulizo wa kufufuliwa. Kwa hiyo hadithi kama zilivyo hadithi nyingine, tunaelezwa baadhi ya maandalizi ya siku ya kiyama kwamba yapo tayari na muda wote kiyama kinaweza kusimama, ili mja achukue tahadhari na andae masurufu ya kheri atakayokwenda kuyatumia katika maisha hayo ambayo ni maisha marefu. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi na ni hadithi nzuri. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man khafa adlaja, wa ma'na adlaja kama dhakara biiskani dal ad ay sara min awwal al-layli. Man khafa adlaj, anayekuwa muoga huanza kutembea mwanzo wa usiku. Kama safari za muda ule zilikuwa ni safari za usiku. Kwa hiyo ambaye anataka mchana usimdiriki akiwa safarini, ule usiku unapoanza naye anaanza safari yake. Qala man adlaja balagha almanzil, na anayeanza safari mapema atafika aendako mapema vile vile. Na maana ya haya aliyosema alayhi salatu wassalam Anayeogopa adhabu ya siku ya Kiyama, ndiyo maana yake, anafanya haraka kuzidiriki taa, na anayezidiriki taa atafika kwenye nyumba ya khairi. Ndiyo maana ya haya maneno, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzil. Siku zote anayekuwa mwoga hata katika maisha ya sasa, mfano watu wanatembea mchana wanaogopa usiku, eh? Kwa hiyo anayeogopa usiku atafanya haraka afike kule anakoenda, ili mradi jua likishazama na yeye ameshafika nyumbani. Sasa kwa wakati ule ilikuwa kutembea usiku ndio salama, safari ndefu zile. Kwa hiyo mwenye kuhofia safari yake usiku unapoanza tu hachelewi, na yeye anaanza safari, na tunataraji ukifanya hivyo nyumbani pia utafika mapema. Bimaana kama nilivyoeleza, anayeogopa adhabu ya siku ya Kiyama atafanya haraka katika taa, na anayefanya haraka katika taa basi atakwenda kuishi katika nyumba ya amani, ala wa hiya aljanna. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, ala i'lamu, tambueni, inna sil'ata Allahi ghaliya, kwamba bidhaa ya Allah iko ghali. Allah ana bidhaa anaiuza. Ni ipi hiyo bidhaa? Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Allah ni pepo. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Kwa hiyo kuna kuuza na kununua, eh? Kinachouzwa hapa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pepo hii ni ghali, na mali ya kununua pepo hiyo ni al-a'malu salihat, ni matendo mema. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza tufanye haraka katika kufanya taa na kheri ili tuipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na madamu bidhaa hii ni ghali, na maana na sisi pia tunatakiwa tuweke jitihada kubwa zaidi katika matendo ya kheri na matendo ya taa. Tunahitimisha na hadithi ya mwisho fi hadha albab. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan uratan ghurla. قلت يا رسول الله الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. قال يا عائشة الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. وفي رواية الأمر أهم من أن ينظر بعضهم إلى بعض. متفق عليه. ومعنى قوله غرلا بضم الغين المعجمة أي غير مختونين. هذا آخر حديث في هذا الباب. حديث يميبوكي الإمام البخاري وإمام مسلم في صحيحيهما، ومعنى الحديث صحيح بلا شك. أنا سيمولية بعائشة رضي الله تعالى عنها نسمة سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nilimsikia mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, yaqul, anasema haya maneno, yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu, yauma alqiyama, siku hiyo ya kiyama, wakiwa na hali gani? Hufatan, bila ya viatu, peku peku, uratan, bila ya nguo, hata kitambara hamna, ghurla, wote hawajatairiwa, yani kama walivyozaliwa. Watu wamezaliwa hivi, hakuna aliyezaliwa na eboebo, hakuna aliyezaliwa labda amevaa hata kofia au singlet, hakuna aliyezaliwa katika hali ya kawaida akiwa tayari ameshatahiriwa. Kwa hiyo kama watu walivyozaliwa ndivyo watakavyofufuliwa. Kana badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoyasikia haya akavuta ile picha ya duniani, Akasema qultu, nikasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, arrijalu wan-nisa'u jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd. Maana yake ni kwamba wanawake na wanaume watakuwa wanatazamana, sio watu watakuwa wanachunguliana. Maana watu wote hawajavaa nguo, hawajatairiwa, hawana viatu. Leo akipita mtu yuko hivi hapa, darasa si inaweza ikasimama mpaka akatizi amalizike, tunamtathmini baadaye, yule bwana kichao, akili yake nzuri, lakini iwe itakavyokuwa atatushughulisha. Alaysa kadhalika? Mtu ambaye labda tunamjua huyu na akili zake timamu, tunaswali naye hapa, siku tunamuona anapita hapa bila ya nguo, bila ya viatu, ni jambo ambalo halitarajiwi mtu akiwa na akili yake nzuri. Kwa hiyo Bi Aisha akastaajabu, ya Rasulullah, itakuwaje siku hiyo watu watakuwa wanachunguliana?
Qala ya Aishatu al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhalik. Bwana Mtume akasema, ewe Bi Aisha, habari siku hiyo zitakuwa nzito, hakuna mwenye muda wa kumwangalia mwenzake. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, al-amru ahamu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, jambo litakalowashughulisha ni muhimu mno kuliko kutazamana wao kwa wao. Naam, na habari za siku ya Kiyama ni habari nzito. Kama waliokuwa wanapendana wanakimbiana, utakuwa na muda kweli wa kumtazama mwenzako? Yawma yafiru almar'u min akhihi, zimetangulia hizo aya huko, wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, why likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake linalomtosha yeye kama yeye, na jambo hilo litakuwa linamshughulisha. Taban, picha hii inaweza ikatokea hata katika maisha ya dunia kama tulivyoeleza zaidi ya mara moja. Linaweza likatokea jambo tukatawanyika hapa, yani bila ya kujua tumetawanyikaje, na hakuna atakayekuwa na muda wa kumwangalia mwenzake. Ustadh Faqih atawaeleza baadaye, lakini wakati tunahifadhi Qur-an tulikuwa na mwalimu mmoja mashallah, yani yeye anaga maskhara, na wanafunzi walikuwa wanamuogopa kushinda maelezo. Wakisikia sauti yake, yani hata kama yuko Ngulelo kule sokoni, basi huku maisha yanatakiwa yabadilishe utaratibu. Yeye alikuwa akiingia dom kwa ajili ya kuamsha wanafunzi. Room moja ina wanafunzi zaidi ya 100, kubwa, ni juu ya gorofa. Wakati anapanda juu anagonga kwenye zile ngazi . Kwa hiyo nyinyi mkisikia tu ngazi inagongwa ujue ni yeye anakuja. Anataka mpaka akiingia chumbani hakuna mtu hata huyu. Na ni gorofa moja tu, unapanda ngazi ya hivi na hivi. Lakini mnatakiwa muamke, mtoke, mpishane naye njiani hivi. Akikukuta ndani, hata kama umeshaamka lakini uko juu ya kitanda, wewe ni halali yake. Hiyo bakora anajua mwenyewe itakapotua kwenye mwili wako. Kwa ile fazaa waliokuwa wanapata wanafunzi, ile fazaa, mtu anaweza akaamka akavaa shuka anafikiri amevaa kanzu, mpaka anafika msikitini ashapiga mswaki ndo amekaa, anaanza kusugua carpet, du, mbona nimevaa shuka? Ndo unaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo ukifika ule muda labda mapumziko ndo utarudi sasa ukavae nguo sahihi. Yaani kama inatokea katika maisha ya dunia mpaka mtu anasahau aina ya nguo anayotakiwa kuvaa, baada ya kuvaa kanzu unavaa shuka, hii imekaaje Shamiri? Al-amru ashaddu . Kwa hiyo kama duniani haya yanatokea katika hali tu ya kawaida, siku ya kiyama itakuwaje? Kwa hiyo hata mtu mwenzako akiwa hana nguo, huna muda naye, wewe kuna jambo lako litakuwa linakushughulisha. Tumemaliza mlango huu wa 50 ambao ni babul khawf. Kama ilivyo kawaida, al-khawf yakunu ma'ahu arraja. Kwa hiyo kuanzia majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 51 ambao ni kinyume na mlango huu, ni mlango wa الرجاء. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.